Mama anaitwa Jerusha, watu walienda wakapomoa nyumba yake, lakini kwa sababu ya heshima ya hao watu hawakuingia kwangu hata dakika moja, because they know mimi ni mtu wa UDA na nitasimama na wewe kunyeshe kusinyeshe. Taibogo twakwanete bono. Your Excellency, I'm the only UDA member of parliament. Eh? Sasa najua saa zingine I don't even know what to say because sasa hata kwenda nyumbani itakuwa shida. So because we know tunataka hiyo university, kuna shamba ya kutosha. I'm not blackmailing you. Mi naomba tu ile zawadi unaweza ukapatia watu wa North Mugirango na Nyamira mzima ni kuambia wale jamaa waharakishe. Everybody is psychologically prepared. Tumetengeza mipango kabambe ili tuhakikishe ya kwamba hizo vitu zinafanyika. Gose wanombo bengo kwana bono gakichikura chiri chionsi twagete abanto bakomo chikongitekera rituko. Huyu gavana naende tiga mbatebi iga noe na abajumbe abe ekero bagokwana nase eng'encho bakoenda chinsobo baenda bagoswa ntoigwanaine igo onde tamasi kwogera mojumbe onde bwensi ore igaa nonya ekero bakoba introduced aba na abasike togokora egasi na barabwo naende onde taiyo kiagera bono nki mo expected omosike Clive gagoika sobo akwana goika akwane nere erwanere taibo igo takwerwanera omosike Steve oyio okong'ita korwa mambia mpaka marogoba ekero are bogitutu nere gagoika otakwerwanerera lakini ntwe ogosaba kiara isio shortcut, hatujapiga shortcut hata kidogo, ni kuomba hiyo university ikae hapa Kiabonyoru. Igo tinkoretia abasike baminto. Your Excellency, mwisho, ngoja kidogo tu, ngoja kidogo. Hapo mahali tunatoka, we've had issues. Bono tiga totegererane hapa between hii constituency yetu na Kericho, we have a problem ya wizi wa ng'ombe, na tunaomba kwa heshima, if we could establish anti-stock unit itatusaidia sana. Number two, kuna hizi magari ambazo hatujapata. I've spoken to your PS Omolo, tuliongea naye last time, lakini ingetusaidia sana kama tungepata hizo ili wakati local administration na polisi wanakimbia, wanakimbia kwa speed. I'm so sorry, Your Excellency, it's because I'm under pressure. Please. It's because I'm under pressure. Yeah, so lakini hao wamenisumbua. Jamaa wamenisumbua. Asante.
Haya, wapi kofi ya Nyamoko? Ala, mi naona nyinyi muweka pressure kweli kweli. Eh? Sasa sikizeni, munisikize kwa makini sasa, sawa sawa, munisikize kwa makini. Huyu mbunge wenu huyu Joash Nyamoko, si namna hiyo? Mimi kwanza nawashukuru sana, mulimchagua kwa tikiti ya chama ya UDA, na huyu mbunge wenu yeye ndio chairman. Tumempatia awe chairman ya mambo ya lands na kusimamia mambo yote ya program ya serikali katika upande huo. Ya tatu, yeye ni mtu mwenye msimamo. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu hata kama iko mambo magumu namna gani, tukishakubaliana na yeye tunapita hapa, tunapita hapo pamoja, si ni kweli? Na mimi najua hivi, kwa sababu ya ile maneno amesema, na kwa sababu tunatafuta umoja na amani, si ndio? Na kwa sababu kuna mambo niliongea na huyu muungwana wenu huyu, si mmesikia kuna mahali tulikutana mimi na yeye tukakubaliana mambo ya hii university, lakini Sasa wewe Nyamoko, maneno mimi na wewe tuliongea, sasa umekuja kutangazia hii watu yote. Na unajua, sikizeni, sikizeni nyinyi, kwani nyinyi hamuna siri? Tulikuwa tumekubaliana hiyo university inakuja hapa, lakini sasa nyamazeni, nyinyi ni watu sijui, mnanisikia? Ngoja sasa, unasikia? Unasikia? Sasa sikizeni. Sasa lazima, unajua hii ni mpango ya serikali. Sasa ilikuwa kuna process, iende namna hii, iende namna hii, iende namna hii ndio ifike. Lakini sasa huyu amekata shortcut. Amesema ikuje haraka haraka, ikuje hapa. Na sasa ile maneno niliongea na yeye amewapatia leakage. Sasa unaona hii vile hii maneno imeharibika. Sasa nyinyi watu wa university, tulikuwa tumekubaliana na huyu mjumbe wa hapa kwamba hii university ikuje hapa, na kwa sababu sasa ameenda kunitangaza kwa raia, sasa maneno ndio hivyo. Sasa tuendelee kujenga university hapa Kiabonyoru. Hii maneno imeishia hapo, lakini asalala. Watu wa Nyamira, watu wa Nyamira, kwa sababu tumeamua hiyo university inakuja hapa, mko na ardhi ya kutosha. Sasa watu wa university ya Kisii mtaenda kupanga ile maneno imebaki, ndio tukamilishe hiyo mpango ya kuleta university hapo. Na mimi nataka niseme hivi, sawa sawa, katika ile mpango sasa iko hapa mbele, ili tuweze kuanza kujenga hii university, mimi naenda kutafuta milioni 500 ya kwanza ya kuanzisha hiyo university hapa. Tunaelewana? Watu wa Nyamira, tunaelewana? Eh? Kwa hivyo kabla ya Januari mwaka ujao mimi nitakuja hapa nikuje ni inspect hiyo university iwe imeanza kujengwa katika sehemu hii. Sawa sawa? Tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana, nione kwa mkono. Wale wanasema tumekubaliana. Lakini watu wa Nyamira, mimi nataka niwaombe kwa heshima, kwa sababu mmepata university hapa kwenu. Sasa naomba ya kwamba tufanye kazi na viongozi wote. Naomba tufanye kazi na gavana wetu, tufanye kazi na wabunge wengine, tuunganishe Nyamira ndio tuweze kwenda mbele pamoja, na tuunganishe Kisii mzima ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Nyinyi mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Nawasihi, nawaomba tuungane ndio tupate nguvu ya kuendesha Nyamira mbele, kuendesha Kisii na Nyamira mbele, na kuendesha taifa letu la Kenya mbele. Mimi nawauliza viongozi wote, wabunge wetu wakiwa hapa, kila mmoja wenu tafadhali tuungane. Na mimi nataka niwaeleze, huyu Nyamoko hakufanya makosa kupiga yes. Alipiga yes kwa sababu program ambayo nimekujia hapa leo ndio iweze kusonga mbele, ndio tuweze kupata pesa ya kuendesha mradi wetu wa mambo ya stima, ndio tupange mambo yetu ya kuendesha program ya kufanya ya maneno ya elimu, ndio tupate pesa ya JSS ya vijana wetu hapa ambao ni waalimu, ndio tuwaze kupata pesa ya na ndio sababu mimi vile vile nimeunganisha Wakenya wote kwa kuunda serikali ambayo inalete Wakenya wote pamoja, ndio kwa pamoja tuweze kuungana taifa letu la Kenya mbele Tupange maendeleo pamoja, tupange elimu ya watoto pamoja, tupange mambo ya matibabu pamoja, na tupange mambo ya maendeleo ya Kenya pamoja. Nyamira, mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tuungane? Niunganishe Kenya iwe moja? Wale wanasema niunganishe Kenya, nione kwa mkono.
Ruto juu. University wapi? Mheshimiwa Rais, hapa ndio kwetu. Hapa ndio kwetu. Tumepigania hii university kutoka 2016. Kwa hivyo niko na raha umetatua hii mzigo. Tuende mbele pamoja. Asanteni.
Wacha nimuite mama wetu wa kaunti, Mama Jerusha, awasalimie.
Halo! Mbuya more? Mwagokire rero tobwate president yaito? And you day number one, umesema unatuletea stima. Ukienda hapo kwetu kuna wamama wanasumbuka sana. Namba mbili, umesema umetuletea university, si amesema? Hiyo ndio jambo ambalo lilikuwa linatusumbua sana. Asante Rais kwa yale ambayo umefanya. Tunakuomba meters za electricity ambazo zimesumbua wamama tuletewe. Na ya tatu, Bwana Rais, hawa wamama hawa wenye unaona hapa wanataka kukuja kuona. Tukikuja huko utukaribishe. Asante sana, ni Mungu akubariki. Asante, asante, asante.
Asante.
Aya. Aya. Nyamira oye! Nyamira oye! Abanto baminto mbuya more? Kabisa. Inwe na abanto abaya. Your Excellency, nataka nikukaribishe Gusiiland. Mimi kama msemaji wa Omogusii nakukaribisha Kisii na haya maendeleo tunataka. Pili, Your Excellency, nataka niseme hivi. Mimi siku mbili zilizopita nimekuwa deputy party leader wa ODM. Kwa hivyo, Your Excellency, kwa wale watu wako mbele ni wewe na mimi, kwa sababu wewe ni party leader wa UDA na mimi ni deputy party wa ODM. Nataka tushukuru na mnisikize mzuri ndugu zangu, na nimbaigwete. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba sisi kama jamii ya Omogusii tuko tayari kushikana pamoja, ndiposa tuhakikishe kwamba maendeleo yameletwa, maendeleo ya barabara, maendeleo ya stima, maendeleo ya university. Na vile vile, Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme hili la mwisho. Tafadhali, ukiwa huku kwetu Kisii, hatuna shamba, kuna shamba. Kwa awamu yako ya ofisi, hii mambo ya affordable housing, it could have fitted well with the Kisii community, kwa sababu hapa shamba imekuwa shida, ama tuko na shamba? Mwisho, mwisho, ndugu zangu wa Nyamira, wakati wowote ule ile keki ya national, Mheshimiwa Rais anapokata kwa meza, tunataka kwamba ikikatwa Kisii, lazima ikatwe Nyamira. Ama vipi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, ulitupea waziri mmoja kule Kisii. Ikiwezekana hapa Nyamira, angalia kama utaweza peana.
Sasa hamjajua ni nini nauliza? Hata kama ni PS akuje kutoka wapi? Nyamira, si ndio? Mheshimiwa Rais, mwisho nataka nikuulize tafadhali, wewe ukiwa UDA na sisi wana ODM, sisi hatujaingia kwa serikali, lakini tumepea watu wetu wafanye we na kazi. Let us strengthen the democracy. ODM, unajua wewe ulikuwa katika ODM na ninaona hapo UDA kuna shida. Wewe ukifika mbele ukipata ni mbaya, mimi kama deputy party leader wa ODM nakukaribisha kuja tuongee, ama vipi? Si ndio? Ni wangapi wasema kwamba tuongee na Mheshimiwa Rais kwa mambo hayo? Asante na Mungu awe na wewe. Asante.
Hapa niko na viongozi wengine wengi. Huyu Simba, imetosha. Haya, wananchi wanasema nionyeshe wale wengine. Huyu Simba amesema maneno maneno namna hiyo. Sasa wewe Simba, kabla wewe haujanikaribisha kwa ODM, nyinyi tayari mmeketi chini ndani ya UDA tayari, vile mnaona. Si hawa watu ni watu wazuri? Na tumekubaliana, si namna hiyo? Hatujakubaliana ya kwamba chama ya ODM ama tumetengeneza coalition, hapana. Tumekubaliana ya kwamba tutafanya kazi pamoja, ile kazi ambayo itafaidi Wakenya wote, si namna hiyo? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, sisi tutashirikiana. Kazi yangu ya muhimu ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha Kenya iwe moja. Munasema tuunganishe Kenya iwe moja, sio? Si ndio? Na mimi nataka nishukuru wale wote ambao wamekubali tufanye kazi pamoja kwa minajili ya kusukuma maendeleo ya Kenya mbele. Inafika mahali ambapo ya muhimu sio faida ya kiongozi ama sio faida ya chama, ya muhimu ni faida ya Wakenya wakiwa pamoja, Wakenya wa taifa letu la Kenya. Ya muhimu ikawa ni nchi yetu ya Kenya tuweze kushughulikia mambo ya maendeleo. And that is a moment like this in the history of Kenya, where it doesn't matter what it benefits a leader or a political formation. It matters what it benefits the people of Kenya and the great country that we all love, the country called Kenya. Namna hiyo ama si namna hiyo, watu wa Nyamira? Tumekubaliana? Hapa niko na viongozi wengine, niko na Mheshimiwa Osero. Huyu Osero, huyu ni mbunge wa kutoka hapo Borabu, mpigeni makofi. Hapa Borabu, si namna hiyo? Hapa niko na mama anaitwa Mayaka, mpigeni makofi. Hapa niko na Steve Mogaka, anatoka West Mugirango. Tafadhali, unaweza keti. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Haya, hapa niko na ndugu yangu Mheshimiwa kutoka Kisii, Nyaribari Masaba, mpigeni makofi. Very good. Hapa niko na kijana anaitwa Kibagendi kutoka kule North Mugirango, Kitutu Chache South. Asante sana. Niko na mbunge wetu, mbunge wa Bobasi, mpigeni makofi huyu muungwana. Asante sana mheshimiwa. Niko na Alpha Miruka ambaye ni mbunge wetu wa kutoka kule Ogembo. Niko hapa na mbunge wa kutoka Kinangop. Huyu anaitwa Zakaria Kwenya Thuku kutoka kule Kinangop kule Nyandarua. Niko na mbunge wa kutoka kule Kuria. Huyo ni mbunge wa Kuria East, mpigeni makofi. Niko na Solicitor General wetu. Huyu muungwana anaitwa Shadrack Mose na ni mtu wa hapa Nyamira. Hapa niko na Osoro, mbunge wetu wa kutoka South Mugirango, patia yeye aongee dakika moja. Uko na leseni ya raia ya kuongea.
E university echararia.
E university eche araria? E university eche araria? E university eche araria? Ng'orokia amaboko baria bagoteba university erache igaa kwanza, erache igaa era. Lakini Your Excellency, nitazungumza pia neno tu moja peke yake ambapo wenzangu wamezungumza. Wenzangu wamezungumza, wamesema kwamba tufanye balancing Kisii pamoja na Nyamira. Bono eke ngokwana ase Ekegusii abana baminto baria bachire ODM na barabwo baigwe. Omogaka korwa maate nere nkoegwa are amabaga. Ekero omwana ominto Simba agosaba epresident, naende tiga asabe omwana ominto okorokwa Raila Odinga nere korwa maate aria akoegwa, na intwe atoege ase yaito. Ere buya gose ere bobe? Egere tokorwanera iga, ere orwanera moino aria, onyore twanyorire ara kabere. Nao mwancheranire boigo? Lakini university eche araria? University eche araria? Mbuya mono sana.
Watu wa Kiabonyor, watu wa North Mugirango, tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja. Huyu mbunge wenu Nyamoko mtamshikilia kabisa? Hebu nione wale wanasema watashikilia. Na mimi nataka niwahakikishie huyu mbunge wenu, lakini wewe Nyamoko, ile maneno mimi naongea na wewe kwa siri, usiwe unakuja mwambia huyu jamaa. Niko na wasiwasi, hata ile ingine nilisema atakuja kuambia tena. Si apeleke mimi pole pole? Ama nyinyi ndio mmemwambia anikimbize? So, watu wa North Mugirango, mimi nataka niwaambie asante sana. Thank you very much. Seseni. Mungu awabariki jameni, na nawapenda sana. Thank you very much.